Yesu aliwaambia mitume wake, msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Basi mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Keti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, mapendo daima. Basi tafakari fupi katika yale tuliyoyasikia. Nasikia katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anaongea maneno mazito sana, maneno magumu. Kwanza kumbuka kwamba Nabii Yeremia aliandika haya tuliyosoma katika muktadha wa Israeli ilipokuwa inaishi katika madhambi sana. Madhambi mengi yalikuwepo, walio na nguvu waliwatesa wasio na nguvu, matajiri waliwaonea maskini, kulikuwa na fitina kubwa, kulikuwa na maasi mengi sana, na toba ilitakiwa. Na sasa taifa lilikuwa linaelekea kuangamizwa, maangamizi yanakuja. Sasa nabii huyu Yeremia akawaambia ukweli. Kwanza akamwambia mfalme mkuu, akamwambia taifa liko hatarini, liko hatarini, hatari kubwa, wasipotubu wataangamia, wasipotubu yaani mji utateketezwa, wasipomrudia Mungu adhabu inakuja. Wakatokea manabii wa uongo, wakamwambia mfalme, huyu jamaa huyu haelewi lolote, hali ni nzuri, mambo ni mazuri tu, hakuna shida, mambo ni poa, hakuna shida yoyote, nchi itaendelea. Wale manabii ni wa uongo, wakamdanganya mfalme, wakadanganyana, wakapooza pooza, uongo ukashamiri, na kilichotokea ndicho hicho. Lakini kabla ya maangamizi hayo, Yeremia kwa kusema ukweli alitengwa mpaka na marafiki zake, yaani watu wa karibu kabisa, watu waliokuwa marafiki, waliopendana, wakaishi katika chuki na wakawa wanaanza kumdhihaki, na zaidi ya hayo walimtesa, walianza kushtaki, kumtengenezea stori za ajabu kwamba huyu ni mkosefu, nao walikuwa watu wote walipanga kumwangusha, marafiki na wengine wote, hata makuhani, hasa kuhani mkuu. Kuhani aliamua kumwangusha, na wale waliokuwa katika baraza kweli walipanga kila kitu.
Aanguke. Ndio maana Yeremia anasema hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanalipizia, na wanasema mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika. Yaani Yeremia abadilishe msemo wake, abadilishe huo ujumbe wa Mungu wa toba, aubadilishe aseme tu mambo ni shwari, hakuna shida. Yaani aungane kusema uongo. Yeremia alisimama, alibaki jasiri, alisimamia ukweli, lakini sio kwa kusimamia ukweli tu. Alikuwa anaona huu mji utaangamia, alikuwa anaonea huruma, yaani maangamizi yanakuja, kwa hiyo lazima asimame ili maangamizi yasitokee, lakini hawakumsikiliza. Na mwisho Yeremia anasema, anamsifu Mungu, anasema mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya muhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Kitu cha ajabu sana katika mateso kama hayo. Sasa hayo wewe na mimi, wewe ni kama wewe na mimi ni kama Yeremia. Yeremia nabii wa kweli, lakini alisimamia ukweli. Sasa ukiangalia katika hali yetu, mara nyingi tunaogopa kusimamia ukweli kwa sababu ukweli unauma, ukweli unaleta, unaweza ukaua, unaweza ukaleta vifo, ukweli unaweza ukaangamiza. Ukweli ingawaje ndio njia nzuri, ndio njia ya kimungu, lakini ukweli unaleta madhara ya haraka kwa sababu kwa mazingira yetu watu wengi hawaishi katika ukweli. Yaani ukiishi katika ukweli utatengwa. Utatengwa mara moja, hata ndugu zako, marafiki zako wataanza kusupport, kwa sababu ulimwengu unasimama kwenye njia ambayo sio ya ukweli, ya kona kona za uongo uongo, yani kuunganisha unganisha maisha yasiyo ya kweli. Lakini tatizo ni hili, ukweli usiposemwa, tuseme kusimamia uongo, madhara yapo makubwa. Kweli unaweza wewe mwenyewe unaweza ukasema ndio uongo kidogo kidogo, na usio na madhara sana, na hiyo tumezoea sana kusema uongo, kuzuia sijui tatizo gani, lakini kuna ukweli una madhara kweli kweli, na sisi tumezoea kweli tumezoea uongo uongo uko mwingi sana. Ni kweli si kweli? Ni mwingi mwingi sana. Hata tukiongea kwa upendo wa viwawa, mapendo daima, basi si vijana ndio mara nyingi kwa kweli tunadanganyana kweli kweli. Mara nyingi kijana anamwambia msichana, aisee, nakupenda kweli kweli, hakuna mwingine duniani. Kweli si kweli? Nakupenda na atakupa kila, afu huyo mtu mwenyewe hana pesa, lakini anamwambia nitakupa kila kitu na maisha, yaani tunaishi katika uongo uongo fulani. Na bahati mbaya hata ndoa nyingi zimejengeka katika uongo. Madhara yake katikati ndoa zinapofikia huko huko mbele huko, kweli unaonekana ndoa zinavunjika kwa sababu hawakusimamia ukweli, kwa sababu mapendo ya kweli yanabeba msalaba. Mapendo ya kweli yanavumilia kila kitu. Upendo huvumilia kila kitu, huvumilia. Lakini kama sio wa kweli, huwezi kuvumilia hata sekunde ya kwanza tu ya magumu. Kwa hiyo Nabii Yeremia hakuogopa. Katika jamii tunayoishi, kwanza kama nilivyosema, hebu tuwe wa kweli kuhusu maisha yangu mwenyewe. Ukiwa mkweli katika maisha yako wewe mwenyewe, maana kuna mambo mengi huyatendi vizuri.
Kuna mengi tunatenda vizuri, hata mimi ninayeongea mbele yenu, lakini kuna siku nilipojitambua nikasema, hebu ngoja, na hiyo inakuja na tafakari, lazima utafakari. Je, ninavyoishi ni sawa? Ni kweli? Nakwenda kanisani Jumapili, nakuja kanisani Jumapili na nasema kanuni ya imani, natamka mambo mazuri, lakini je, hizo amri naziishi mimi kweli? Nampenda Mungu kweli? Na katikati ya wiki mbona maisha yangu yanaonekana, yaani nasema nampenda Yesu, lakini maisha yangu hayaonyeshi. Masaa ninavyoyaishi, yani masaa ya siku, wala sina ibada yoyote kwa Yesu, wala sina shukrani. Kwa hiyo kwenda katika uhalisia, ukweli ni uhalisia wa maisha yako. Ukweli ukiukubali kwanza kabisa juu ya maisha yako mwenyewe, kwamba huna upendo katika familia yako, kwamba wewe sio mtu wa sala, wewe unamtaja Yesu lakini ukajiangalia kweli wewe usali, sio mtu wa sala, na kwa hiyo sio Mkristo mzuri. Au unaangalia ukweli juu ya maisha yako hata ya mahusiano, unaona kwa kweli kuna mahali nina makosa makubwa. Ukweli juu yako mwenyewe, unaona kuna kitu unakifanya lakini sio kizuri, au umezidisha ulevi, au unaishi katika kudanganya watu na umeishi hivyo labda kwa muda mrefu. Unakuja unajitambua, unaona kumbe mimi kwa kweli ni mdhambi, ni dhaifu, na unafanya maamuzi magumu ya ujasiri. Mi lazima niache hiyo njia. Hii ilinitokea mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa nakaa, nilishafanya kazi hata nje kidogo, niliporudi hapa Tanzania, na mnaweza mkafikiri mimi sio Mtanzania. Mnaonaje? Mimi ni Mtanzania? Ni kama nina rafiki ya Uganda, ya wapi, ya Kenya, si ndio? Mimi ni Mtanzania. Tena mimi ni mrangi mweusi. Kwa rangi ni mweupe, lakini mimi ni mweusi. Ila nimekaa nje muda mrefu. Sasa niliporudi hapa, kulikuwa na company fulani fulani, nilikuwa sio mnywaji, sio kanipeleka kwenye konyagi. Nikaona kwanza ni mbaya mbaya, lakini baadaye nikaizoea, nikaona kama inanipa uzima. Lakini sikuwa najua kumbe ilikuwa inakata network, kipiga network inakatika. Mahubiri hayawezi kuwa mazuri. Nilifikiri ndio namna hii ya maisha. Hiyo kampani ilinipelekea hali fulani kama ya kuelekea kuwa mlevi mlevi, si ndio? Lakini sasa nilipokuja kutambua, wait, hii sio njia. Kumbe mambo mengine yaliyofuatia baadaye yalikuwa ni kwa sababu ya ile hali ya kuonjaonja sana, yani kuzidisha. Kinywaji si kibaya, hakuna kitu kibaya kilicho Mungu alichoumba, sio kibaya. Kinywaji ni kizuri, hata konyagi yenyewe, lakini kiasi na mahali. Kuwe na ni mahali gani unakunywa, ni saa ngapi na ni wakati gani. Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina wakati wake. Sio hata kunywa ina wakati wake, sala ina wakati wake, kazi ina wakati wake, na hizi zote ni za muhimu. Basi nilipojitambua kuna vitu fulani nilivirekebisha, basi gredi ya utakatifu inapanda juu, gredi ya tafakari ya neno la Mungu inarudi, na maisha yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika kabisa.
Kwa hiyo nakuita wewe na mimi, ishi ukweli wako, nenda kaangalie. Kwa nini ndoa yako haikai vizuri? Kwa nini kuna mambo fulani hayaendi vizuri? Kwa sababu husimamii katika ukweli, ukweli wa maisha yako. Vile vile kuna ukweli sasa wa kiinjili. Ukweli, Yesu anasema msiwaogope wale watakao wauao mwili, kwa sababu wale mitume walikuwa tayari wanatumwa kwenda kuhubiri Injili, na Injili inakata, ukweli unakata juu ya uongo na wema na ubaya, yani mambo yanaelezwa bila basi, yani ukweli ni huu, huu ni uongo, hii ndio, hii sio. Na Yesu alisema ukweli utawaacha huru. Ila mitume walikuwa wanaambiwa usiogope, hubirini. Kuna mdada mmoja nimeona mtandaoni, naona sisi wote tunaweza kuwa tunafuatilia sana ulimwengu wa sasa ni wa mtandao. Masaa mengi sana unakaa kwenye mtandao. Kitu cha kujiuliza, je, hayo masaa yote ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unafanya nini? Hayo masaa yote kuna mambo ya muhimu umeyaokota huko, au ulikuwa una discipline gani, una control gani ya unayoyaangalia? Sasa kuna mdada mmoja alionekana mtandaoni, mdada mdogo tu, ni kama nyinyi vijana, alionekana akiwa kule Arabuni, katikati ya mashehe wale Waarabu wengi tu, na walikuwa wanamhoji. Alikuwa amekaa kati ya watu wengi sana, na wanamuuliza juu ya Yesu Kristo. Yule mdada aliwajibu bila kupepesa maneno kwamba ndugu zangu, ni wote ni mashehe wa hali ya juu, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye kweli, ndiye njia, ndiye uzima. Wakasema unakufuru. Anasema hapana, haijalishi mkikubali msipokubali, lakini ndivyo ilivyo. Yesu ni Bwana wangu na ni Bwana wa ulimwengu. Basi walimletea vurugu, walilani, lakini hawakufanya lolote, hawakuweza kufanya lolote. Dunia sasa hivi sio rahisi tu waue watu, lakini hata hivyo kuna wafia dini, ila huyo alikuwa na bahati, hakufanyiwa madhara yoyote, ila alimkiri Kristo, alikuwa jasiri. Sema amina. Ujasiri huo ndio unatakiwa, yaani usiogope, usiogope lolote kijana, usione aibu kukiri imani yako. Mara nyingi tunaona aibu kukiri imani mbele za watu, kufanya ishara ya msalaba tunaona aibu, lakini kumbe lazima tuisimamie hii imani, haijalishi. Mimi mwenyewe ilinitokea huko huko vijijini, kulikuwa na ufunguzi wa madrasa ya Kiislamu, na nikaalikwa, kulikuwa na wengi. Kwa kweli niliwafundisha neno siku hiyo, niliwaambia msipoishi mahusiano yakiwa ni ya kuwaua Wakristo au ya kuuana, hiyo sio imani. Niliwaambia waziwazi, Mungu anataka tuishi katika amani. Hizi fujo fujo sio nzuri. Nikawaambia sema amina, wakasema amina. Mshangilie Mungu. Sasa saa ingine kinachotukwaza ni ile hofu. Usipoogopa shetani anaogopa. Usipoogopa shetani anaogopa mwenyewe, anakaa pembeni. Usipoogopa wale wakuu, sijui nini, wewe waambie ukweli, lakini sio katika vurugu. Waambie ukweli bila shida. Ni kama kuna siku moja sehemu hizo hizo walichukua shule ya kuwafundishia watoto wetu wa Kristo, Waislamu wakaichukua.
Mama yangu alikuwa katekista. Amini usiamini, walikaa Waislamu wengi pale, aliwakuta kwenye mkutano mbele ya hiyo nyumba ambayo ni darasa la katekesi. Aliwaambia tu, samahani, naombeni ufunguo. Naombeni ufunguo wa darasa letu. Waliangaliana hivi, huyu mama anatuambia hivi tu. Amini usiamini, walimpa ufunguo. Walimpa tu ufunguo, story ikawa imeisha. Mshangilie Mungu. Maana usipoogopa, ukiogopa ni bure. Simamia imani yako. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku anayetenda sio wewe, sio wewe, na anayesema ni Roho Mtakatifu. Na ukweli, hasa ukweli wa Injili. Injili sisi tunayemhubiri ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa watu wote, wakubali wasikubali, lakini huyu ndiye Bwana wetu, huyu ndiye Kristo, na Injili itaendelea mbele. Yende mbele Injili yo, yende mbele Injili ya Yesu, yende mbele Injili yo, yende mbele Injili ya Yesu. Ndio maana yende mbele, ndio maana, ndio maana yende mbele, ndio maana inawaka Injili yo, inawaka Injili ya Yesu, inawaka Injili yo, inawaka Injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana, ndio maana yende mbele, ndio maana. Na sisi safari yetu ya imani inapita kwenye msalaba. Kama Nabii Yeremia, sisi hatuna njia shortcut, hatuna shortcut wala hatuna kitu kinaitwa compromise. Yaani ukweli ni huu na sisi tunasimamia uongo. Kwa hiyo kuna mateso katika kusimamia ukweli. Ndio maana silaha yetu ni msalaba. Silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba katika mateso yote. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, msalaba, silaha yangu msalaba katika mateso. Na ubeba kijasiri, nasonga mbele, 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 na ubeba kijasiri, nasonga mbele, na ubeba kijasiri, nasonga mbele, na ubeba kijasiri, nasonga. Hapo ujasiri unatakiwa. Silaha yetu ni msalaba. Msalaba huu sio mateso tu, huu ni upendo wa Mungu kwetu. Ni upendo wa Mungu aliyejitoa sadaka, na maisha yetu yako kwenye sadaka, kujitoa. Kujitoa, siri ya maisha yetu ni sadaka, ni kuteseka kwa ajili ya watu, ni kama kufa kwa ajili ya watu. Na wewe kijana, msalaba maana yake maamuzi magumu. Kijana, usipende shortcut. Kijana, uwe mpambanaji. Yaani unatafuta maisha yaliyo mazuri. Hakuna maisha mazuri bila msalaba, bila kujitoa. Kujitoa Kupoteza muda, kijana, usipoteze muda. Vijana wa leo naweza kusema kweli, vijana kwa bahati mbaya wamesahauliwa kwa mengi. Vijana wamesahauliwa kwa mengi katika jamii. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi wanateseka kweli, kundi wanateseka, na wengi hasa mbaya zaidi wamepoteza mwelekeo hasa wa kiroho. Hasa sisi kanisani tunaleta mwelekeo, si kanisani tunaleta mwanga katika hiyo giza kwamba sina kazi, sina fedha, sina future, sina maisha. Lakini sisi tunakwambia angalia vizuri katika macho ya kiroho, katika macho ya kimungu, kila kitu kipo mbele yako, kila kitu kipo. Yaani usiseme eti mimi sina hiki, sina kile, sina kile. Hapana. Wewe ukimwomba Mungu kwa imani, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwako. Vile vile usiseme eti sina maisha, hasa hata katika jiji hili tunaloishi. Fursa ni nyingi sana, ni kwa vile uone, ni kwa vile uone. Kijana, fanya maamuzi magumu. Hakuna maisha ya shortcut, hakuna maisha ya shortcut. Kijana anayeanza kutumia akili yake vizuri, kijana anayetafuta ushauri mzuri, anayesoma neno la Mungu, anayefuata maagizo ya makuhani, kijana anayetaka kuwa serious, hawezi potea hata siku moja. Kijana, fanya maamuzi mengine ni magumu, lakini ndio ukweli utakaowafikisha katika mwanga mkubwa sana. Vijana nyinyi ndio kanisa, ndio kanisa, sio hata la baadaye, kanisa la sasa. Ni kama watoto wadogo, watoto ni kanisa tayari ni la sasa. Na hata nyinyi vijana mna jukumu kubwa. Mkisha jitambua mkajua mapungufu yenu ni yapi, nguvu zenu ni zipi, vipaji vyenu ni vipi, viwekeni pamoja. Mkiwa pamoja, mfuateni Kristo. Ni kama tulivyoimba, fungua mioyo yetu e Bwana, tuyatunze maneno ya mwanao. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Tumesoma katika Warumi sura ya 5 aya ya 12 mpaka 15 kwamba kweli kuna mapungufu, kuna dhambi, dhambi ilikuwepo na mapungufu yapo, lakini neema ya Kristo ni kubwa zaidi ya hayo mapungufu. Kwa hiyo siku ya leo mwambie jirani yako neema ni kubwa. Mwambie usiogope. Mwambie hata kama ni dhaifu, leo utakuwa na nguvu. Mwambie leo utashinda. Mwambie Yesu atakuwa na wewe leo. Mwambie anza leo. Tumshangilie Mungu. Usiogope. Usiogope. Sasa hiyo usirudia. Sawa kabisa. Yaani msiogope. Cha maana uwe ujaribu kuwa mwaminifu kidogo kwa Mungu, utaona njia zinafunguka. Kuwa mwaminifu kwa Mungu ni kufanyaje? Kwa maneno tu rahisi hivi. Hapa kuna altare na kuna Yesu Ekaristi yuko hapa kila siku. Wewe usije ukafanya tu ibada siku ya leo, kesho ukamsahau Kristo mpaka Jumapili. Hapana. Anza siku yako ya kesho, na matatizo yako nini? Anza siku inavyoanza, anza na Ekaristi Takatifu. Jitahidi sana, anza na Ekaristi. Funga hiyo siku na sala. Uwe mtu wa sala, utafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwe mtu tu wa vipindi wa matukio, hapana. Dakika zote ishi uwepo wa Mungu. Yaani Mungu awepo katika hata matatizo yako, awepo katika mipango yako, katika shughuli yako. Hata siku ya leo tunamshusha Roho Mtakatifu katika sherehe yenu. Katika sherehe hii Roho Mtakatifu aifanye iwe sherehe nzuri sana.
Sherehe nzuri sana yenu vijana, na uwe ni mwanzo mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen.
Bwana Yesu alisema, kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Pokea ombi letu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Tuondolee woga kushuhudia imani yetu katika maisha ya familia na katika shughuli zetu hadharani. Ee Bwana. Ulituambia, msiogope ninyi kundi dogo, kwa kuwa ilimpendeza Baba kuwapa ninyi ufalme wa Mungu. Utusaidie kukimbilia ulinzi wa Baba aliyeumba mbingu na dunia. Ufungue macho ya wanandoa waone nafasi nyingi za kukushuhudia katika malezi bora ya watoto wao na kuwatayarisha kwa kuunda familia zao baadaye. Utusaidie tusimame imara katika imani bila aibu yoyote, ili mfano wetu uwe kama mwanga kwa wengine wanaotafuta njia ya haki.
Risasi. Askofu Oscar Romero alipigwa risasi kule Latin America. Padre Vocal naye aliuawa huko Venezuela. Sister Leonela, misionari naye wa Consolata, alipigwa risasi kule Somalia. Hiyo mbegu iliyokufa izae matunda mengi ya imani. Raha ya milele wape Bwana, wastarehe kwa amani.
Pokea ombi letu Baba. Baba Mwenyezi, una nia kutupeleka mbinguni, kutimiza utakalo, uyasikilize maombi yetu tunakupelekea kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunataka kumshuhudia katika maisha yetu, anaishi na kutawala.